Yeye mwenyewe au unakuta watu wanamzungumzia kwa maana ya katika fedha, huyo mtu sio mwaminifu kabisa. Na sizungumzii nikimaanisha mtumishi wa Mungu kwa maana ya wachungaji, wainjilisti na nani na nani. Wewe hapo ulipo ambaye unaniangalia na mimi ambaye ninakuangalia, Mungu anatutazama kama watumishi mbele zake, kwa sababu ninaamini kila aliyeokoka kipo kitu Mungu ameweka ndani yake kama mali ambacho anatakiwa alete mrejesho siku ya mwisho. Sasa moja ya kitu ambacho tutapeleka mrejesho, Mungu atakuuliza, nilikupa fedha kama mtumishi wangu, ulizitumia kwa namna gani, vipi katika kunitumikia Mungu, katika kunitumikia mimi kupitia hizo. Sasa jambo la tatu la msingi, unaweza ukaandika Mungu ndiye msimamizi mkuu na ndiye mfuatilizi wa hizo fedha ambazo anatupa. Yaani hata mia anayoipata baadaye, Mungu huyo anaiona. Bwana Yesu asifiwe. Anajua ya kwamba ukitoka mahali hapa utakwenda kuwa mtu fulani na utafanikiwa huko, na atakubariki kupitia fedha. Sasa yeye anasimama kama msimamizi mkuu kwenye fedha hizo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza tulisema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na mtu akishaijua kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, hatakuwa na moyo mzito katika kumtolea Mungu, hatakuwa na moyo mzito kwenye kutoa kwa wepesi, kwenye itakapo kama itahitajika kwa namna yoyote ile katika kumtumikia Mungu, katika utoaji, katika namna zozote zile. Na ndio maana unakuta mtu mwingine unakuta kwa siku ana 50,000, lakini sadaka kwa sababu ameshazoea kuleta 1,000 kila siku anakuja na hiyo 1,000. Hata kama Mungu atambariki kwa 50, analeta hiyo 1,000. Kinachokujaga akilini ni nini? Itaisha. Sasa ikisha kuja akilini kwamba hii pesa itaisha, maana yake akilini mwako umeshaweka kwamba mimi ndo nina uwezo wa kuitengeneza hii fedha, halafu ni ya kwako. Sasa kama utaweka akilini mwako kwamba hii fedha ni ya Mungu, hata nikimtolea Mungu leo 5,000 sadaka, mimi naamini Mungu atanirudishia. Hata kama hii 50,000 imetangazwa jambo lolote katika kumtolea Mungu, nikitoa hii 10,000 Mungu atanirudishia. Sasa pia Mungu akikupa fedha ndiye anayesimama kama msimamizi mkuu. Unapoitumia hovyo anakuwa anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kule ile Jumapili tukazungumza tukasema ya kwamba kuna sababu gani Mungu akupe fedha hata anajua kabisa hautamtumikia yeye kupitia hizo fedha. Na ndio maana nikasema pengine hivi nilivyo mimi leo ni kwa sababu ni mchoyo mbele za Mungu. Ni kwa sababu sijaruhusu hela yangu ikatumika kwa Mungu. Tukazungumzia tukasema mtu mwingine anakuwa mepesi sana kuhonga, lakini kwa Mungu anakuwa mgumu. Sasa unategemea hata kama wewe ungekuwa ndio boss, alafu mfanyakazi wako unakuta hafanyi kazi vizuri kupitia, pengine umempa fedha akafanyia kitu fulani, alafu unakuta hafanyi kile ambacho ulimtuma, au hafanyi ile fedha ulichomtuma, anafanyia mambo mengine tu. Hata kwa hali ya kawaida wewe kama mwanadamu unasema sasa kuna sababu gani ya kumpa huyu mtu fedha? Bwana Yesu asifiwe. Zile hela ambazo tunazibania zile, kama mnakumbuka kile kitabu cha Mathayo 25 ile 14 mpaka 30, anasema yule mtumwa baadaye aliwapa wale talanta, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1. Yule wa tano alipomrudia akamwambia, akarejesha faida, akawekeza, sijui ni alifanya biashara, akarudisha talanta 10. Biblia inasema yule bwana akamwambia, vyema mtumishi mwema mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yule bwana baada ya kuwapa zile talanta alikuwa anawafuatilia, na ndio maana mwisho wa siku alikuja kuwauliza. Yaani hiyo 500,000 ya bumu ambayo unapata pengine huko mtaani, hiyo 200,000 ambayo Mungu amekupa jana, yaani ipo siku Mungu atakuuliza ile 200,000 nilikupaga hela, ulikuwa una hela nyingi sana, uliitumia vipi? Kuna wakati nilikupa hela nyingi sana, ulizitumia vipi? Unasema leo mimi mwanafunzi na nini na nini, itafika hatua tutamaliza shule, yaani hichi kisingizio kitaisha. Utakuwa mama, utakuwa baba. Ipo siku Mungu atakuuliza, nilikupa ile pesa uliifanyia nini? Kama walivyoulizwa watumwa wale ambao walikuwa talanta 5, 2 na 1. Sasa tusikubali.
Kuwa sawasawa na yule ambaye alipewa moja akaifukia. Ni sawasawa na wewe leo ambaye unapewa hela alafu unajitapanya tu. Hata kwenye ufalme wa Mungu hauna alama. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali leo hiyo bomu yako hata isiweke alama kule mbele za Mungu. Kuna siku mchungaji alizungumza akasema, moja ya mahali ambapo panaweka alama ni kwenye ishu za ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Sijazungumza hivi kwa sababu leo ni sadaka ya ujenzi. Popote utakapokwenda, pengine ni hapa au huko, kwenye kutoa, kwenye kujenga nyumba ya Mungu huwa kunaweka alama. Sitegemei hilo kama litabomoka. Sasa japo mpaka siku ya mwisho Yesu anarudi, litakuwa hivyo. Mungu atasema, hey, hapa kulikuwa kuna 1000 ya seruji aliwekaga hapa. Na Biblia inasema nadhiri zenu zilipo ndipo na mioyo yenu ilipo. Ukisoma kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8. Asi huku kuna baridi. Zoea Morogoro. Akupepo anapokuja hapo. Zaburi sura ya 32 mstari wa 8. Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha. Zaburi 32 mstari wa 8 inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaahidi atakufanikisha wewe, atakupa pesa. Na si ajabu alikupa, jicho lake likikutazama. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna mahali anazungumza vile anasema nitakushauri. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi sema na wasema sana wanafunzi wale watu wazima. Mungu alikupa pesa siku ile akakushauri. Roho Mtakatifu akamsikia na akasema kwa nini usifanye hivi kwenye nyumba ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Pengine hata wewe ni mwanafunzi ukapata msukumo ndani, ile bomu lile of course ni na ukilisikia hivi ni kubwa, lakini ukishaanza kwenye matumizi anakuwa kadogo. Sasa sikia Mungu akakusemesha ndani, kwa nini usifanye hichi kitu? Akakushauri, kwa nini usiweke hii hapa hivi, alafu ukitoa hii hapa hivi utabaki na hii, alafu itakusukuma kusukuma. Kwanza kuweka mawazo yako, ile ni Yesu, kama mtaani unasema sasa mtaani mambo ni mengi, kumbe hapo Mungu anakushauri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jicho langu likitazama, huwa anaona. Yaani ile unaposema bana hii hela hii hapa, Mungu huwa anaona. Bwana Yesu asifiwe. Kama fedha na mali, fedha na dhahabu ni mali yake, huwa anaona. Yohana sura ya 6:11 mstari wa 3. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 13. Biblia inasema basi Yesu akaitoa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake. Ni kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 13. Biblia inasema 12, nao waliposhiba akawaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shayiri vilivyobaki wale waliokula. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakutaka kuna kubaki. Bwana Yesu asifiwe. Unapotumia tumia zile hela zinazobaki zile huwa unaziokota. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kwamba hata Yesu alikuwa ni mfuatiliaji. Walikula wakasaza. Kwani kwa kuna haja gani Yesu akwambia kusanyeni vile vilivyobaki? Kwani sasa alikuwa na uwezo hata kesho yake akabinani tena akanyosha mikono vikatokea? Kulikuwa kuna faida gani? Biblia inatuonyesha kwamba Mungu huwa ni mfuatilizi na huwa haachi vitu Isiende ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haachi vitu viende. Ilibaki mikate midogo sana ya shayiri, lakini akasema vikusanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inaonyesha ya kwamba katika jambo lolote lile, iwe ni dogo iwe kubwa, Mungu anafuatilia. Yaani hiyo 10,000 Mungu aliyokupa, hiyo nafasi ya kazi aliyokupa unayopewa mshahara 100,000, Mungu anafuatilia. Hiyo 10,000 ambayo sababu ulitembea tembea, wewe shika, wewe shika, zile hela ulizokuwa unahonga zile, Mungu atakuuliza siku moja, ile baki iko wapi? Ulifanyia nini? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafuatilia. Yaani fanya yote, amekufanikisha yote, amekupa hela nyingi. Tambua kwamba Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaweza asikuone lile fungu la kumi lilolibania lile. Mtumishi wa Mungu anaweza asikuone, ila Mungu anaona. Na ipo siku kila mmoja atatoa hesabu. Jambo la ya maisha hayo, na nitazungumzia vitu viwili kwa haraka sana. Mambo ya lazima katika utumishi kwenye fedha. Hii ilikuwa ni vitu vya msingi, lakini hivi sasa ni vya lazima. Vya lazima. Mungu anapokufanikisha katika fedha au kifedha, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue ni uaminifu. Sasa uaminifu uko katika maeneo mengi. Ile Mathayo 25 mstari wa 21, unaweza ukafungua Biblia yako tukapitia. Mathayo sura ya 25 mstari wa 21. Biblia inasema bwana wake akamwambia, vyema. Huyu ni mtu aliyepewa zile talanta tano. Ukianzia huko 14 utaona vizuri. Mathayo 25 mstari wa 21 inasema, bwana wake akamwambia, vyema mtumishi mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Vyema mtumishi mwema na mwaminifu. Huyu jamaa alipewa vyema, akasema mtumishi mwema, alikuwa ni mwema lakini ni mwaminifu. Mambo haya matatu, au naweza nikazungumzia viwili. Aliposema mtumishi mwema, maanake huyu mtu alikuwa, unaweza ukarejelea ile somo alikuwa anafundisha baba ile Jumapili zilizopita. Huyu mtu alikuwa na roho bora, alikuwa ni mwema, alikuwa na uwezo wa kuitumia hela yake vizuri, au alikuwa na uwezo wa kutumia hela yake bila kumuumiza yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alipozalisha, kama ilikuwa kuna namna mtu yeyote aliumizwa, walisema kwenye Biblia. Sasa fedha Mungu anazokupa, una mwisho wa siku akija Bwana wako au Roho Mtakatifu akianza kukuuliza wewe mwenyewe ndani, unaiona hiyo mwema? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatumia hela wanaiba. Kuna mtu anaweza akapewa nafasi ya kufanya kitu fulani, akapewa na mtu pesa, alafu ile akatumia ikabaki, haukuambiwa iweke. Unashangaa mtu ana kimya, yaani anakaa tu kimya. Kama imebaki rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepewa hela ya kanisa, nenda kafanyie kitu fulani, imebaki hata kama ni 50, rudisha. Huo ndo tunaita mwema. Yaani Mungu anakutazama kama mtu mwema ambaye pesa yako wewe sio pesa ya malalamiko kwa yeyote yule. Mungu anakupa kazi, Seruki. Mungu atakupa kazi. Katika ile kazi, mshahara unaotumia katika wema, kwa maana ya utakuwa sio mtu wa rushwa wewe, utakuwa sio mtu wa namna gani wewe. Unajua kuna watu ni wajanja kwenye hela. Yaani kwenye hela humuelezi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu ametupa nafasi, tumesoma, tumekuwa wanafunzi wazuri, tunaenda huko. Mungu atamani kusikia ukienda pale pale mpaka uwe na hela. Sasa usije ukategemea huyu mtu, haya machozi ya watu ipo siku yatafika kipimo, yatajaa ndoo, alafu Mungu atakata hiyo bomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakata hiyo bomba la pesa, alafu nabaki kulia. Akazungumzia kitu anasema mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa uaminifu unaweza kusimama katika maeneo manne kama sio matano. Eneo la kwanza, uaminifu katika kusimamia. Manake uaminifu katika kusimamia, huyu mtu sio mfujaji wa hela. Yaani akiipata hiyo 1,000 hata 100 ipotea, itafuta nyumba nzima. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu katika kuisimamia pesa yako, ile bumu unayopata, umekuwa ni mwaminifu kwenye kuisimamia. Wewe ambaye usomi leo hii umekuwa mwaminifu katika ule mshahara 100,000 ule, uko mwaminifu kwenye kuisimamia, au ikifika tarehe 10 sina hela. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukiulizwa, unajua kuna wale watu wakipata mshahara baada ya tarehe 15 wanasema hivi, yaani hapa mshahara yani kama sina kabisa, yani sielewi watu maishaje. Ah, sio uelewi maishaje. Unajua, sema tu ndio hivyo, ulikosa uaminifu katika kuisimamia. Na moja ya jambo ambalo linaweza likatusaidia katika kusimamia fedha ni kuacha hizo fedha wakati mwingine zitumike kwa Mungu. Alafu yeye anabaki kuwa msimamizi mkuu. Kwa sababu tumeona hapa anasema ni msimamizi, atakushauri, alafu akisha kushauri jicho lake litakutazama. Maanake kama utaitumia pesa yako katika mashauri ya kimungu, hiyo pesa itatumika sawasawa na makusudi ya Mungu. Simaanishi ukipata 100,000 yote peleka kwa Mungu. No, ruhusu wakati mwingine ushauri wa kimungu ndani. Na moja ya namna ambayo Mungu anaweza kukushauri, unaweza kupata 100,000 akwambia 10,000 ya zaka, ukashindwa kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Kuisimamia, isimamie pesa yako. Nikushauri kitu. Kama unajihisi huwezi kuisimamia hela yako, yaani unasema hapana, mimi hela yangu natumikaga sielewi, toa fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataisimamia yeye mwenyewe. Yaani unaweza kukuta mambo yanaenda hivi. Hata Mungu atakupa akili kwenye kuitumia. Maana wewe kama ni mkaka, kama ni mdada, hautakuja tu unatoa tu hela kama huna akili nzuri wewe kaka. Haitakuja ukute yaani unagawa tu hela kama sivyo. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kazi ngumu kama kutafuta hela nyingi. Jamani. Oh. Kipindi nilipokuwa napewa tu, kuna ni raha sana. Ukianza kujua uchungu wa kutafuta hela utaitumia vizuri. Jambo la pili, uaminifu katika kuitafuta. Tena sio kuitafuta tu kwa bidii. Sawa, unaisimamia kwa uaminifu, kuitafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka si msifii, namuongelea kwa sababu ndiye mtu namfahamu. Na nimeishi na yule mdogo wangu Jackie. Sasa ule moyo sasa sio umendaga hapo. Sasa shule ndio inabana ndugu yangu. Ni mtu ambaye anajitahidi sana kutafuta hela. Yaani anajitahidi sana kujishughulisha. Sasa sijui ni kwa kipindi hicho tu sasa ameacha sijui. Ila ninazungumzia kwa namna ambavyo ninakumbuka na aliyokuwa na yeye anayafanya. Oh, mtoto atafanikiwa sana. Mbona anajituma sana hivi? Au ameweza form 4. Wewe hata siku moja mtoto wako hawajawahi kuambia au wazazi wale, wewe unataka tafuta hela, hebu shakuta na pepo. Au mtoto akiu, wewe unakaribia kuwa wewe, alafu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanakuja kutuongelea kwa vitu vidogo tu. Uza hata maji, uza hata pipi, nenda kauze. Tusione wale wanaotembea kule wamjui Mungu. Wako wetu wameokoka na sisi wanauza pipi na karanga. Still. Kwa sababu Mungu amesema tutafute kwa bidii. Alafu tusisahau ya kwamba sisi tufanye kazi na asili. Alafu watu ambao wana uvivu kutafuta hela, ndio kila siku utafuta kwenye majumba ya watu. Eh, mmoja kusalimia mama. Eh, karibu karibu. Ili apate nini? Kula. Sasa Mungu huyo haipendi. Na alikuwa na kanuni, usipotafuta utakula. Na ili itumike kwa Mungu, lazima uwe na bidii katika kuitafuta. Yaani haiwezi ikaja tu hivi hivi, labda uombwe. Sasa shimo ndo mkaka. Tunaangukia pabaya. Jambo la tatu, kuwa mwaminifu kwenye kumshukuru Mungu anapokufanikisha. Unaweza ukasoma, utasoma kwa muda wako Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18. Wakati kanyimbo baba anapenda sana kuposti, usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru. Tuimbe kidogo. Yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu. Lini ulimshukuru Mungu kwa pesa alizokupa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile 10 Mungu alikupa ile ulimshukuru Mungu lini? Jambo la mwisho, kuridhika na alichokupa Mungu. Hapo ndo penye usumbufu mwingi. Ridhika na anachokupa. Ukikosa moyo wa kuridhika utaiba. Ukikosa moyo wa kuridhika utakula rushwa. Ukikosa moyo wa kuridhika utakuwa tayari kuua mtu ili upate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuridhika hii ambayo ninaiongelea mimi, usiridhike kuwa kwenye kiwango ulicho nacho. Kila siku unapata 10,000. Tamani au kuwa na matamanio ya ongezeko, ila usiwe na ile kutoridhika kwamba uko tayari kufanya chochote, iwe kizuri iwe kibaya, ili uongezeke katika kiwango cha pesa yako. Hapo ndipo shida inakuanzia. Naomba tusome Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11. Biblia inasema, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo. Sio kwamba anahitaji, ila amejifunza kuwa radhi na hali yoyote alionayo. Ukisoma kwenye kile cha Mathayo, anasema vyema mtumishi mwema mwaminifu, kwa sababu ulikuwa mwaminifu hata kwa machache niliyokupa. Kwa kiwango hicho Mungu anachokubariki, ridhika. Lakini usiache kutamani Mungu akubariki zaidi. Na namna ambayo itaonesha au itamuonyesha Mungu kwamba huyu mtu anatamani ongezeko katika eneo la fedha ni namna unavyoitumia fedha kama au namna ambavyo unampa Mungu nafasi kwenye hiyo hela. Ukikosa kumpa Mungu nafasi kwenye fedha yako, huwa anakaa pembeni. Yaani Mungu sio dikteta. Wewe hela. Yaani wewe vile ndio wewe toa hiyo hela. Wewe toa hiyo 10,000, Mungu amekupa 100,000. Toa hiyo 10,000, fungu la 10. Ai ai, wewe toa wewe. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Ridhika, ridhika. Usio kutamani hata siku moja watu ambao unakuta wana pesa nyingi. Yule mzee tisa unamwona pale leo ametoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usione vile. Na ni kwa sababu aliridhika. Kama alikuwa ni mtu wa kula rushwa, kama sadaka alikuwa amefungwa huko. Kama asingeridhika kwa kiwango kile, sadaka alikuwa amefungwa huko kwa sababu ya kula rushwa. Lakini kwa sababu aliridhika na kutamani ongezeko na kumtumikia Mungu kwenye pesa alizokuwa anampa, COVID alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hilo. Muda wangu umekwisha. Jambo la mwisho wakati naondoka, uaminifu kwenye utoaji. Nitazungumza kwa kifupi. Jumapili iliyopita, ashukuru Mungu, kuna mtumishi yule alihubiri, aligusia hichi kitu. Akagusia swala la fungu la 10. Huwaga ni gumu sana lile kulitoa. Kwa nini linakuwa ni gumu? Kwa sababu ndio mafanikio yako yalipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu kigumu, ujue ni mafanikio yalipo hapo. Yaani kama shetani anakubana hapo, ujue hapo ukitoka umemuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona shetani anakubana kwenye fungu la 10, ujue anajua huyu akishajua atakuwa ni mtu ambaye atabarikiwa sana, atamtumikia Mungu sana kupitia fedha yake. Kwa hiyo ninakamata hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona eneo hilo umevuka, maana yake pako mahali ambapo unakwenda. Yaani hakuna namna Mungu atakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo 1,000 yako ambayo unatoa fungu la 10, hiyo hiyo 1,000 ya fungu, hiyo hiyo 100 ambayo unaitoa fungu la 10, hiyo hiyo Mungu anaiona. Kwani 10% ya 1,000 ni shilingi ngapi? Huyo mtu tunasema ni mwizi. Na ndio maana makanisa mengi sasa watu wanasali, lakini makanisa mengi yanafuga wezi ndani. Alafu Ikitokea mwizi amekamatwa mtaani, anakuwa wa kwanza kuchukua nini na kumpiga, anasahau kwamba yeye ni mwizi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ipo siku, Bwana Yesu asifiwe. Ipo siku usije ukai na hutakuta Mungu anakuinulia jiwe akakupiga. Ni kwenye kufunga yale malango ya baraka, kwenye kufunga yale malango ambayo sababu ungefanikiwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni wa kanuni. Jambo la pili, sadaka. Usiache kumtolea Mungu sadaka. Unataka kupanda kiwango cha fedha ambazo unapata, ongeza kumtolea Mungu sadaka, ongeza kumtolea Mungu sadaka. Wengi tumeikalili kichwani na makanisa mengi sasa hivi, wengi wamezoea kutoa 1,000, imeonekana na thamani kubwa sana kwenye kiwango cha sadaka, na ni kwa sababu ndio hela ya kwanza ya karatasi. Kama ingekuwa 500 ni ile ya karatasi, tungetoa zile 500 za karatasi. Mtu anaona nikitoa hii chenji chenji nitalia kwenda kwenda. Kwa hiyo nifanyeje? Natafuta hii buku ya kwanza. Sasa ukitaka kuona mtu ambaye ana msukumo ndani yake wa ongezeko, kuna siku leo ile kwa hivi, kwa nini usiongeze kiwango chako cha utoaji wa sadaka? Kila siku unatoa buku tu, kila siku unatoa buku tu. Kwa nini usitoe hata 2,000? Kwa nini usitoe hata 3,000? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na ndio maana uwezo ukakuta kiwango cha huyu cha utoaji wa sadaka ni sawasawa na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kila mtu ana level ya mafanikio ya maisha yake. Katika level hiyo hiyo ya mafanikio ya maisha yako ya kifedha, una msukumo gani katika ongezeko la utoaji wako wa sadaka? Unasema yeye ana hela sana, bana anatoa 10,000. Ah, wewe unayepata hiyo 1,000, una kila siku unatoaga 100. Kuna msukumo hata ndani yako siku moja ukasema unatoa 300. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa utii. Namalizia kwa kusema hivi. Yeyote asiyetoa zaka mbele za Mungu, Biblia imemtafsiri kama mwizi. Yaani tumezunguka huko kote, lakini hapa lazima turudi. Pesa yako itazunguka kote, 10% ni lazima. Hiyo haina hiari. Na ukiona eneo hili ni gumu, mwambie Mungu, naomba unisaidie. Maanake adui huwaga anakamata sana hapo. Utakuta moyo ni mgumu tu. Kama leo tunashindwa kutoa 1,000 kwenye 10,000, yaani mtu usije ukategemea hata siku moja atatoa 100,000 kwenye milioni. Ni eneo ambalo tunamhitaji sana Mungu atusaidie.